1 fungu la 5 kwamba tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa nini nasema hivi? Na si Daudi peke yake, ni sisi sote, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke tuliumbwa katika hali ya uovu. Na kutokana na asili hii ya uovu, mwanadamu hivi leo anazo tabia tatu ndani yake. Mtu mmoja tabia tatu, na zote hazimpendezi Mungu kwa ukamilifu. Furaha ya Mungu ni hadi mtu huyo ambaye ni wewe na mimi tutakapokuwa tumeambatana na tabia ya Mungu mwenyewe. Tabia tatu hizi ni zipi zilizo katika moyo wa mwanadamu? Sikiliza, ndani yako wewe hapo ulipo waweza kuwa na tabia tatu kama ifuatavyo. Moja, ukawa na tabia ya mtu. Ya pili, tabia ya shetani. Ya tatu, tabia ya mnyama. Na bado wewe ukawa ni mtu yule yule, lakini una tabia tatu. Tofauti ni zipi? Tofauti ni hizi. Unapokuwa na tabia ya kwanza ambayo ni tabia ya mtu, ukiwa na tabia ya mtu, wewe utalipa wema kwa wema. Hiyo ni tabia ya utu. Lakini ukiwa na tabia ya pili ambayo ni tabia ya shetani, utalipa uzuri kwa ubaya. Na ukiwa na tabia ya tatu ambayo ni tabia ya mnyama, utalipa ubaya kwa ubaya. Lakini Mungu anachotaka si wewe ulipe wema kwa wema tu, kiasi kwamba ukitendewa ubaya ulipe kwa ubaya. Yeye anachotaka sasa, tabia yake ni wewe ulipe ubaya kwa wema. Nifafanue ngaa kidogo kwa wale mnaokifahamu tena kisa kile kile cha Nabali na Daudi. Daudi alikuwa na tabia ya utu. Pale alipotarajia kuwa kwa wema aliyomtendea Nabali, Nabali naye angelimpa wema, kwa hiyo ikawa nayo ni tabia ya mtu. Lakini pale ambapo Nabali aliona yeye alipe wema kwa ubaya, Nabali akawa amechukua tabia ya shetani, kulipa wema kwa ubaya. Na pale Daudi alipokasirika, akaona ya kuwa kazi aliyoifanya kwa Nabali imekuwa bure, analipa mabaya badala ya mema, naye akaamua sasa amkabili Nabali kwa ubaya. Saa hiyo hiyo tabia iliyokuwa ndani ya Daudi haikuwa tabia ya mtu na wala haikuwa tabia ya shetani, bali ilikuwa ni tabia ya mnyama, kulipa ubaya kwa ubaya. Wapendwa, ni kwa ujumla kwamba ukimpiga teke mnyama, naye atakupiga teke, teke kwa teke, ubaya kwa ubaya. Huo ni unyama. Kwa upande wa shetani basi, ukitenda jema, iwe ni kanisani kwako au nyumbani kwako au kazini kwako, tarajia usuda, tarajia wivu, tarajia chuki, tarajia majungu, tarajia gere, tarajia vita, ukiwemo na ushirikina, mradi tu wa kuondoe, ama kwa kukuua, ama kwa kukupiga na maradhi ya ajabu ajabu, na hata kukuwinda kwa ajali barabarani, na hata kukutafutia majambazi. Shetani atakupiga vita kupitia kwa washiriki wenzako, ama kwa wafanyakazi wenzako, au watu wa nyumbani kwako. Na hili ndilo ambalo kwa ajili yake Yesu anasema katika Mathayo 10 fungu la 36 kwamba adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na katika hili wanaunganishwa hao unaofanya kazi nao, hao unaosali nao, hao unaocheza nao, wote hao ni wa nyumbani mwako. Nirudie basi kwa msisitizo, ukilipa wema kwa ubaya, huo ni ushetani. Ukilipa ubaya kwa ubaya, huo ni unyama. Ukilipa wema kwa wema, huo ni utu. Lakini ukilipa ubaya kwa wema, hiyo ni tabia ya Mungu, na ndiyo anayotaka uitende katika maisha yako yote ya Ukristo.
Amen.
Sasa pamoja kwamba hili la kulipa wema kwa wema ndilo ungelipendelea, kumbuka kwamba kulipenda hilo ni kutokana na asili yako ya utu uliokwisha kuchafuliwa na dhambi. Na ndio maana watu wote wanaojikita katika hilo peke yake wanakumbana na changamoto kutoka kwa Yesu anaposema katika Mathayo 5 fungu la 43 kwenda 45 kwamba mmesikia kwamba imesemwa mpende jirani yako na kumchukia adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu na kuwaombea wale wanaowadhulumu nyinyi au wanaowaudhi. Fungu la 45, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo ndiyo sifa. Kulipa mabaya kwa wema uliotendewa si tabia ya Mungu, lakini kulipa wema kwa mabaya uliotendewa, hiyo ndiyo tabia ya Mungu.
Amen. Amina.
Kwa changamoto hii basi tunagundua sasa tabia ya Mungu ambayo ndiyo itakiwayo kuwa nayo katika moyo wa mwanadamu uliyekombolewa, badala ya zile tabia tatu nilizozitaja. Tabia hiyo ambayo ndiyo ya Mungu ndiyo hii kwamba ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema.
Amina.
Kwenu basi mnaohitaji muhtasari, tabia ya mtu ni kulipa wema kwa wema. Tabia ya shetani ni kulipa wema kwa ubaya. Tabia ya mnyama ni kulipa mabaya kwa mabaya. Lakini tabia ya Mungu ni kulipa mabaya kwa mema. Changamkia basi tabia ya Mungu, wewe ambaye ni mtu wa Mungu, nawe utaushinda ubaya wao wa wale wote ambao wanaweza kaja kwako kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Na wapendwa, mtu yeyote apendaye wema kwa ubaya au apendaye kulipa ubaya kwa ubaya ana hatari kubwa sana mwisho wa safari yake hapa duniani. Ikiwa huna huruma, hutahurumiwa. Ikiwa huna rehema, hutarehemewa. Ikiwa huna tabia ya kuwasamehe wanaokosea, nawe hutasamehewa. Na neno hili limetoka kwa Bwana, nalo niamini na kweli, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Wana wa giza hukabiliana na ubaya kwa ubaya. Wanafanya vita vyao, wanafanya mapigano yao, wanafanya magomvi yao, wanafanya mabishano yao na usuda zao kwa msingi huo huo wa ubaya kwa ubaya. Ubaya kwa ubaya ni kanuni inayopaswa kukataliwa kabisa na Mkristo. Kisasi na ghadhabu vinapaswa kuwa ni vitu vigeni na visivyotakiwa kabisa katika maisha yako wewe uliyemcha Mungu. Ni rai kwako basi kwamba ujiepushe na tabia hiyo ya kulipa ubaya kwa ubaya. Kwa wewe ambaye ni Mkristo mwenzangu, watambua kwamba kielelezo chako cha kushinda ubaya ni Yesu Kristo Mwokozi wako. Sasa kumbuka kwamba chochote ambacho ni cha Kikristo ni utu. Maana Yesu alikuja katika mwili. Kwa hiyo anachokifanya ambacho kusema cha Kristo ni cha utu. Na chochote ufikiriacho kuwa ni utu, lakini kikawa kinatofautiana na tabia ya Kristo, basi ujue huo si utu, na kwa maana hiyo huo sio Ukristo. Na kwa kuwa Kristo ndiye kielezo chako, hebu piga picha hii ambapo Yesu anakaribia kile kijiji cha Wasamaria, na kwa kuwa upo uhasama wa asili, nataka upige picha hii uone jinsi wasivyompokea Myahudi huyu, ingawa yeye siku zote amekuwa ni mkarimu na mtu mwema kwao, maana ndivyo Biblia inavyotuambia. Tuendelee na picha yetu. Muone Yohana sasa, yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu, kwa kuona kwamba hawa Samaria sasa wanamlipa Yesu mabaya kwa mema aliyowatendea. Saa hiyo hiyo Yohana anakasirika, ghadhabu inampanda tena mithili ya ile ya Daudi alipojibiwa vibaya na Nabali kwamba hupati kitu hapa hata kama ulinitendea wema. Yohana sasa anamwangalia mwanafunzi mwenzake aitwaye Yakobo, na wote wanakubaliana kabisa kwa ishara kwa kuwahukumu wa Samaria kwamba ni wabaya, na kwamba kwa kuwa wamemlipa Yesu mabaya kwa wema aliyoutenda, bora sasa na wao wa Samaria hawa walipiziwe kisasi, tena bila kuchelewa. Pendekezo lao ni nini kwa Yesu? Kwa maana nyingine, kisasi hicho wakilipe kwa sura ipi? Sikiliza mtu wa Mungu, yale wanayoyapendekeza vijana hawa kwa Yesu. Wanapendekeza katika Luka 9 fungu la 54, wanasema hivi: Bwana, wataka tuamuru moto ushuke kutoka mbinguni uwateketeze? Yakobo huyo na Yohana huyo. Tabia ya mnyama, kulipa ubaya kwa ubaya. Lakini kwa kuwa Yesu amekuja awafundishe na awawezeshe kuondokana na tabia hiyo, ili waishike tabia ya Mungu ambayo ni kuyashinda mabaya kwa wema, kwa upole kabisa Yesu anageukia na kuwakemea akisema katika Luka ile sura ya 9 fungu la 56, anasema mwana wa Adamu hakuja kuyaangamiza maisha ya watu, bali kuyaokoa.
Amen.
Hilo moja. La pili, napenda katika picha yako umuone Mwokozi wako sasa katika mazingira mengine. Hapa yuko katika ile bustani ya Getsemane. Amekwisha kuomba tena kwa bidii, na katika kuomba huko jasho inamtoka, Biblia inasema kama iliyochangamana na damu. Muone sasa Yuda Iskarioti anakuja ambusu Yesu kwa hila, ili mradi tu kitendo chake hicho cha kumbusu kitumike kumtambulisha kwa watu watakaomkamata. Tunaendelea na picha hiyo. Na kweli baada ya kumbusu, waovu hao wanamkamata, wanamnyanyasa. Na hapo karibu na Yesu yuko Petro, naye bila kuchelewa anaufuta upanga wake kutoka katika ala yake, na bila kusubiri ama kuuliza, chwap, sikio la mtu limeondoka, limekatwa, linadondoka chini. Mwenye sikio analia, jamani sikio langu, jamani sikio langu. Huyo ni mtumwa wa kuhani mkuu, kumbuka, analia. Na jina la mtumwa huyo Biblia imetupa, anaitwa Malko, na sikio lililokatwa ni la kulia, Biblia imesema. Sasa msikilize Yesu anavyomwambia Petro. Ni katika Mathayo 26 fungu la 52. Anasema, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ni nini anachokifanya Yesu kwa mtu huyu aliyekatwa sikio, ambaye ni miongoni mwa watu waliomujia kwa ubaya? Luka 22 fungu la 51 linasema akamgusa sikio akamponya. Nini kimefanyika hapa? Yesu analipa ubaya kwa wema, anaukabili ubaya kwa wema.
Alikataa ombi la Yohana, ukumbuke, la kutaka aamuru moto utoke mbinguni ili uje uwamalize wa Samaria kwa ubaya wao. Akakataa. Na sasa anamzuia Petro asiwaue kwa upanga watu wabaya waliotumwa wamkamate Yesu na hatimaye wamsulubishe na kumuua msalabani. Anakataa. Na sio kumzuia tu kwamba rudisha upanga wako mahali pake, lakini pia tunaona Yesu akimponya sikio huyu mtu mbaya anayekuja amkamate ili wakamsulubishe, wakampiga mijeredi, wakamtemee mate, wakamvue nguo na hatimaye wamuue msalabani. Anamponya. Unajifunza nini, mtu wa Mungu? Fundisho kubwa hapa ni kanuni ya Mungu ya kukabiliana na ubaya, nayo ni kwamba ushinde ubaya kwa wema.
Amen.
Bado picha yetu haijaisha, inaendelea. Hebu sasa tuendelee na picha hii. Safari hii tumuone Yesu amesimamishwa mbele ya kuhani mkuu. Kuhani mkuu anamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na anamuuliza habari za mafundisho yake. Sasa katika Yohana 18 fungu la 20, Yesu anamjibu kuhani mkuu kwa upole na anasema, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote. Wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Yaani ni kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Amesema hivyo kwa upole kabisa na kwa wema. Sasa baada ya kutoa jibu hili la upole, nini kinachotokea? Sikiliza Yohana 18 fungu la 22, nasoma. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Tuendelee kujifunza, mtu wa Mungu. Tunaona hapa kuhani mkuu akimuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na juu ya mafundisho yake. Hilo tu. Na ameuliza kwa wema na Yesu anamjibu kwa wema. Lakini yupo mtu mmoja anayejipendekeza kwa kuhani mkuu. Yeye kwa kusikia tu Yesu akimjibu kuhani mkuu, anajiweka katika nafasi ya kukasirika, akisema kumwambia Yesu, umemjibu vibaya kuhani mkuu. Na si hivyo tu, anachoropoka pale mara moja, anajichukulia mamlaka na huyo anampiga Yesu kofi. Hapo napo tunajifunza nini? Bila shaka kilichopo hapa ni tabia ya shetani ya kulipa wema kwa ubaya. Hiyo ndiyo tabia ya huyo aliyempiga Yesu kofi. Sasa tuendelee na fundisho letu. Yesu amezabwa kofi la nguvu. Ungekuwa ni wewe, ungelifanyeje? Kofi kwa kofi, au kofi kwa matusi, au kofi kwa kulia? Ungefanyaje? Umepigwa kofi na kwa kusema wema, hilo lijibu mwenyewe. Na kwa hapa tumsikilize Yesu aliyepigwa kofi kama matokeo ya yeye kusema maneno ya upole na kwa wema kwa kuhani mkuu. Yesu alisema nini baada ya kupigwa kofi la nguvu? Yohana 18 fungu la 23. Yesu anasema, na usikilize, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Umejifunza nini hapo, mtu wa Mungu? Ninaamini jibu na fundisho unalo tena we mwenyewe moyoni mwako. Lakini kwa sasa hebu kwa kitambo tumchukue Mtume Paulo, naye tumuingize katika mtihani huu. Na unachopaswa kuangalia hapa ni tofauti iliyopo kati ya Yesu na Paulo katika kukabiliana na watu wanaokutendea ubaya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia fungu la kwanza, tunaona Mtume Paulo akisimamishwa kizimbani mbele ya baraza lililojulikana kama Sanhedrini, na pale akasema tena kwa upole kabisa kuambia watu wa baraza lile. Anaanza kwa kusema hivi: ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata hivi leo. Sasa anataka aendelee, huo tu ni mwanzo wa hotuba yake ama maelezo yake ama utetezi wake, lakini kabla hajaongeza neno baada ya hayo aliyosema, nini kimetokea? Ni kwamba kuhani mkuu aliyeitwa Anania akawaamuru wale waliosimama karibu na Paulo wampige kinywa chake. Ha? Kinywa. Yesu alipigwa kofi kwenye shavu. Paulo sasa anapigwa kinywa chake. Hivi unafikiri ni kofi ndilo lilimpiga kinywa au ni ngumi ndio ilimpiga kinywa? Si unajua ukipigwa ngumi kwenye kinywa, kwenye mdomo wako waweza ukatolewa hata meno. Si unajua hilo?
Ndio.
Hivi wewe hapo ulipo uliwahi kupigwa kofi? Tena kofi la shavuni kama Yesu alivyopigwa? Au nikuulize, uliwahi kupigwa ngumi mdomoni? Au hata kofi tu kinywani mwako? Si uliona kichwa ambapo kichwa chote kilizunguruka ukaanza kuona maruweruwe? Sasa ukamuone Paulo amepigwa mdomoni. Kwamba ni ngumi mimi sijui, kwamba ni kofi mimi sijui. La msingi ni kwamba amepigwa mdomoni, tena kwa amri ya kuhani mkuu, na aliyempiga ni bouncer. Mnawajua wa mabouncer. Amempiga bouncer, amempiga Paulo kwenye mdomo. Upo hapo?
Ndio.
Sasa kama ni wewe, ubaya huo utaulipaje? Je, Paulo mwenyewe alisema nini? Sikiliza mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 23 fungu la 3. Ndipo Paulo akamwambia kuhani mkuu, Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Ha? Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Sasa ninaamini si wengi ambao mmepata picha au ambao mmempata Paulo sawa sawa katika ile aliyosema. Unajua hapa anamtukana kuhani mkuu, maana anamwita kwa Kiingereza you whited wall, tusi. Nimewahi kusikia mtu fulani alipopigwa shavu kwa kofi zito akamtukana yule aliyempiga akisema, Mungu atakulaani wewe mbwa, Mungu atakulaani wewe mbwa. Lakini fungu nililolisoma, Paulo hamuiti kuhani mkuu mbwa, badala yake anamwita ukuta mweupe. Anasema Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa. Bado ni tusi. Sasa hatuwezi kumhukumu mtume wa Mungu, maana sisi ni nani? Lakini nataka ulinganishe tu tabia ya Paulo na ile ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye baada ya kupigwa kofi yeye hatukani wala hasemi Mungu atakupiga. Badala yake tena, mnakumbuka kwa wale watesi wake wamempiga, wamemtemea mate, wamemtukana, yeye anasema Baba wasamehe, maana wajui walifanyalo. Hiyo tu basi. Na hapa yeye baada ya kuwa amepigwa kofi anahoji tu, anauliza, kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema wanipigia nini? Unajifunza nini hapa mtu wa Mungu? Bila shaka hapa napo utaiona tabia ya Mungu ya kuushinda ubaya kwa wema. Hivyo basi, Wakristo wenzangu, ninawasihi kabisa katika jina la Bwana ya kwamba tujifunze tabia ya Yesu ya kushinda ubaya kwa wema, na tumuombe Roho Mtakatifu atujengee tabia hiyo ndani ya mioyo yetu na atupe nguvu za kutuwezesha kuitumia silaha hiyo ya kushinda ubaya wema. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kushinda ubaya kwa ubaya, hakuna. Sana sana ni kwamba saa ile unapokimbilia ubaya ili kupambana na ubaya, basi utambue saa hiyo hiyo ya kwamba tayari wewe umekwisha kushindwa na ubaya huo. Kwa maana nyingine, tayari ubaya umekwisha kuteka. Maana sasa akili yako, nguvu zako, mawazo yako yote yanaongozwa na ubaya. Niliwahi kusikia kisa cha zamani ambapo moto uliwaka na kuunguza daraja moja kubwa mjini London miaka ya nyuma huko, karne ya 18. Daraja hilo ni maarufu mpaka leo kwa jina la The London Bridge. Sasa tumia akili ya kuzaliwa. Nini kingetokea kama katika jitihada za kuzima moto huo ama kuufanya uwakie chini chini usiendelee kuenea, wazima moto wa Uingereza wa mjini London wangewasha moto mwingine karibu na huo huo ili kuutisha huu ambao umewaka kuunguza daraja usisambae, ama waamue kwamba wauongezee moto huo mafuta ya petroli? Unadhani na kuamini kwamba moto huo ungeogopa moto mwingine?
Hapana.
Hata kidogo. Tena hapo ndipo ingekuwa Waswahili wanasema kasheshe.
Kweli kabisa. Naam, darasa mmesikia? Ndio. La. Maneno hayo.
Na hivyo ndivyo ulivyo ubaya. Huwezi ukauzima ubaya kwa kuanzisha ubaya mwingine, hakuna. Huwezi kuzima moto kwa kuwasha moto mwingine, ukijidanganya nafsini mwako eti kwamba dawa ya moto ni moto. Hakuna. Yesu anasemaje juu ya pepo? Anasema pepo akimtoka mtu na yule mtu asiweke ulinzi unaostahili, pepo huyo atawatafuta wengine saba na kumrudia mtu huyo, na hali ya huyo mtu itakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Ndio hiyo kutafuta ubaya. Yaani wewe utafute shetani kumshinda shetani, haiwezekani. Usitafute ubaya kushinda ubaya.
Usitafute moto kuzima moto. Siku moja nikasikia kisa cha mtu mmoja aliyeuziwa gari na mwenzake hapa hapa Dar es Salaam. Nikasikia yule muuza gari akafa, hali ya kuwa aliyeuziwa gari hana habari. Sasa siku alipoambiwa ya kwamba fulani amekufa, akamake akasema na afe tena. Tanzania huyu na afe tena. Kisa akasema, unajua mtu huyo aliniuzia gari, kumbe alinibambikia. Mara tu baada ya kuingia katika gari na kuendesha gari hiyo ikanoki injini. Kwa hiyo kama amekufa na afe tena. Lord have mercy, Mungu tuhurumie. Ubaya kwa ubaya, tabia ya mnyama ndani ya mwanadamu. Yesu na tuokoe sasa. Tujifunze na tuipate tabia ya Mungu kabisa ya kushinda ubaya kwa wema.
Amina.
Katika kitabu cha Mithali sura ya 15 fungu la kwanza, Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ni hekima tu ya kutumia kila siku. Wapendwa, baada ya kuyasema haya, wakati wote tunapoukumbatia ubaya, tutambue kwamba ubaya huo umekwisha tuteka. Wakati wote tukiwa wapole, sisi ni washindi.
Amina. Amina.
Lakini tukijiingiza katika hasira na jaziba, ujue hapo tumeupa ubaya ushindi. Na kama tumeshindwa na ubaya, ni kwa vipi basi tutawashinda wengine? Hakuna. Hivi hili nalo nalifahamu kwamba dakika 10 za moyo wako unaopiga haraka haraka kutokana na hasira ama jaziba uliokuwa nayo zinatosha kabisa kuathiri mwili wako kuliko ambavyo adui yako angekutesa kwa miaka 7.
Samahani mwinjilisti, tunaomba ulirudie hilo.
Hivi hili nalo nalifahamu kwamba dakika 10 za moyo wako unaopiga haraka haraka kutokana na hasira ama jaziba uliokuwa nayo zinatosha kabisa kuathiri mwili wako kuliko ambavyo adui yako angekutesa kwa miaka 7. Weka hilo moyoni, kama ulijui lijue leo. Hivi unafahamu kwamba dakika 10 za mafuriko ya hasira ndani ya nafsi yako zatosha kabisa zikakuzamisha na kukuua katika mafuriko hayo? Hivi hujasikia Waswahili wakijisemea hasira ni hasara? Hivi unajua kwamba dakika 10 ambazo hukuzitumia kumtazama Yesu usoni, dakika 10 ambazo ulizitumia kumwonea haya Yesu, dakika 10 ambazo ulizitumia kuvunja uhusiano na Yesu, ni dakika 10 zile zile ambazo umekuwa ukijipa mateso ndani ya mwili wako mwenyewe, ukawa unakosa amani mwenyewe, ukawa huna furaha mwenyewe, ukawa huna faraja mwenyewe, ukawa umejaa hofu mwenyewe, ukawa na mashaka mwenyewe, wasiwasi mwenyewe. Ni kwa ujinga wako, ni kwa upumbavu wako. Ni kwa nini basi ujitese na kuwafurahisha maadui wako wanapokuona unahangaika bila maombi, unahangaika bila sala, unahangaika bila kusoma neno la Mungu, unahangaika bila uhusiano wa karibu na Mungu, ambaye yeye akipenda kitu kikutokee wewe, kwamba ni chema ama ni kibaya, ni shari ama ni heri, ni kukiambia tu kiwe na kikawa. Unalijua hilo? Niwaambie wapendwa, ubaya kwa ubaya ni upanga ukatao kuwili, ambao hauna budi kumkata mtu yule autumiao upanga huo. Hebu basi kwa mtu yule ambaye amezaliwa mara ya pili akae chini japo tu kwa dakika moja, akatafakari juu ya njia zake, na mwisho iwe ni yeye kuachana na mawazo potofu ya kushinda ubaya kwa ubaya. Ni ombi langu lililoje kwamba mtu huyo ni wewe na kwamba ni mimi, maana nami hapa naihusia nafsi yangu. Ni muhimu pia basi katika kujifunza kwetu neno la Mungu tukumbushane kwamba Mungu amesema kisasi si chako, kisasi ni chake. Ikiwa wewe unataka sasa uwe ndiye mlipiza kisasi, basi uwe tayari kukabili mashtaka mbele ya Mungu. Shtaka la kwanza likiwa ni la wewe kujichukulia mamlaka ya Mungu ambayo ni yake peke yake, nayo ndiyo hiyo kwamba yeye ndiye wa kulipiza kisasi, si wewe. Itakuwaje kama mbinguni utakutana na mashtaka ya kutaka kuipindua serikali ya Mungu kwa wewe kujichukulia mamlaka ambayo hayakuwa ya kwako? Lakini pia kama wewe ni Mkristo unayetafakari maandiko, jiulize hili nalo. Katika ile sala tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, anasema tuombapo tuseme utusamehe makosa yetu ama utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Swali, umewasamehe wangapi? Swali, unawasamehe? Swali, una mpango wa kusamehe? Na kama unayo tabia ya kusamehe, kisasi kitatoka wapi sasa? Au wewe ni miongoni mwa hao wasemao nimekusamehe lakini sitakusahau?
Wapendwa, fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba mtu akikupiga shavu moja ni umgeuzie na la pili, kwamba anakudai kanzu mpe na joho. Ni kwa nini basi tusitafute mafundisho haya na kuyafuata? Maana ndiyo yaliyoletwa kwetu kama Biblia inavyotuletea, yakiwa ni mafundisho ya uzima. Hebu sasa tumalizie juu ya mpango wa Mungu wa kuushinda ubaya kwa wema. Kwa kuwa ipo neema ituwezeshayo kuushinda ubaya. Hebu basi andiko letu la leo la Warumi 12 fungu la 21 linalosema usishindwe na ubaya bali uushinde ubaya kwa wema. Ni kwa nini tusilichukulie andiko hili kwamba ni la muhimu na la wokovu wetu? Maana kwa hakika ndilo lenye mpango wa Mungu kwa washindi wote wa dhambi. Andiko hili ndilo la kutufunda ama kutufundisha katika ujana wetu wa kiroho, ili tunapokuwa tuwe na silaha hii ambayo ni hakika kwamba yeyote aichukuaye na kuitumia atamshinda Ibilisi, atamshinda Shetani, atamshinda nyoka wa zamani huyu kwa kila nyanja. Fundisho hili linakutaka wewe na mimi tunapokosewa na wanadamu mwenzetu, sio tu kwamba tumsamehe, lakini pia kwa ubaya wake sisi tumlipe kwa kumtendea mema. Unajua, kabla ya kusoma Warumi 12 fungu la 21, yapo mafungu kadhaa yaliyotangulia ambayo ni muhimu niyasome kwako sasa, na ndipo uelewe kwa upana zaidi jinsi ya kushinda ubaya kwa wema. Nikuombe basi, kama unayo Biblia yako, fungua nami Warumi 12 fungu la 19. Nitasoma mpaka 21. Neno linasema, wapenzi, msilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Fungu la 20. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Fungu la 21. Na ndilo fungu letu leo tulikuwa tunachunguza. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona kwamba jambo hili ni gumu, wewe kumuona adui yako ana njaa ukampa chakula, umuone akiwa na kiu umpe maji, ukaona ni gumu hili, kwa nini usiombe kama wanafunzi wa Yesu? Maana nao waliwapata kama hayo, wakasema, Bwana tuongezee imani. Omba, Bwana atakuongezea imani na kukuwezesha. Kumbuka pia kwamba ni agizo la Yesu kumsamehe ndugu yako anayekukosea, hata kama kukukosea kwake ni mara 70, nawe watakiwa umsamehe hata 70 mara 7. Yesu amesema. Tunapoitwa kuwa Kristo na tunapokubali wito huo, hii ndiyo njia tunayoonyeshwa, na njia hii ndiyo nyembamba ambayo si wengi wanaoiona na kuipitia, lakini ndiyo njia iendayo uzimani na ni uzima wa milele. Na faida uipatayo wewe kurudisha wema kwa ubaya ni nini? Ziko nyingi, lakini faida mojawapo, kwa sababu ya ufinyu wa muda, ni kwamba kufanya hivyo wewe utakuwa umezuiliwa milele usifanye ubaya, na kwa maana hiyo umezuiliwa usitende dhambi.
Amen.
Adui yako anachokitaka kwako ni nini? Anachotaka ni kimoja tu, akufanyie ubaya ili ukasirike na wewe uingie katika ubaya huo huo. Na sasa yawe mashindano, nani mbaya zaidi? Kila mmoja ajitutumue, ajulikane ya kwamba yeye ndiye zaidi. Zaidi katika nini? Zaidi katika ushetani, zaidi katika unyama, zaidi katika ubaya. Jema hilo?
Hapana.
Lakini kama kwa kuchokozwa kwako wewe utakaa kimya, ni hakika umemshinda adui yako.
Amina.
Mtu mmoja huko Amerika akawa na mifugo yake. Kwa uchokozi tu akaiachia mifugo hiyo kila siku iwe inakwenda kula mazao ya jirani yake. Uchokozi. Jirani yake akawa anamwambia, bwana, acha tabia hii, usilete wanyama wako kwenye shamba langu. Hakuacha. Mwishoni yule jirani akaona dawa ya kuchukua ni nini? Akachukua bunduki awapige risasi wanyama wote hao, maana wamevuka mipaka. Na kwa kweli akachukua bunduki. Lakini mmoja wa wafanyakazi wake akamwambia, bwana, usilipe kisasi kwa jinsi hiyo. Wewe shinda ubaya kwa wema, usiushinde kwa ubaya. Akamuuliza, unasema nini? Akasema, wewe nenda kwa jirani yako, sema naye kwa upole, mpe pendekezo hili. Mwambie, kwa kuwa imekuwa ni vigumu kwako kuzuia wanyama wako, basi mimi nipe ruhusa yako nikufugie wanyama wako, wakae tu kwangu huku, wawe wanakula, mimi nitawalisha. Yule bwana akaona ngoja niende. Akaenda hodi, hakuna karibu, lakini anamuona tena getini. Mwishoni yule mbaya wake akaja Anamsalimu, hajibu. Mwishoni huyu mbaya wake anasema, ninajua unachokijia. Unataka uwapige risasi mifugo yangu. We fanya hivyo tu, jaribu tu, ujue tu kwamba ukishuti na mimi nitashuti. Tit for tat. Aha, hayo hayo. Kwamba ukilipa ubaya ni ubaya ndio unaokuja. Ukitendewa ubaya na ukasema ulipe ubaya, utegemee ubaya zaidi. Yule jirani akaona mazito hayo. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni yake tena kuwaua wale mifugo kwa bunduki, akamwambia yule jirani, nimekuja kupendekeza kwako kwamba kwa kuwa mifugo yako inaendelea kula shambani mwangu, basi ruhusu mimi nikufugie mifugo yako huko huko bila malipo na bila kubugudhi, kila siku uje uwaondoe katika shamba langu. Penda nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kwamba yule jirani mbaya alipoona ya kwamba mwenzake sasa na mpango wa kulipa ubaya kwa wema, pale pale akatangaza kwamba kuanzia sasa mifugo yangu haitaingia shambani mwako tena. Mwenye shamba akawa ameushinda ubaya kwa wema. Kwa nini basi siwe nizamu yako sasa? Na wewe katika mazingira uliomo, ubaya unaokusibu kutoka kulia na kushoto, magharibi na kaskazini, kusini na mashariki, kila kona, kwa nini usiushinde ubaya huo kwa wema? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neno lako la leo. Tumejifunza kwamba kulipa wema kwa ubaya ama wema kwa wema. Kulipa wema kwa wema ni utu, ndio. Kulipa wema kwa ubaya ni ushetani. Ubaya umefanyiwa, wewe ulipe ubaya ni unyama. Tumejifunza tabia hizi hazikupendezi Bwana, twajua. Ninakusihi basi Mungu wetu kwamba ukatujalie Roho wako wa kutuwezesha kuushinda ubaya kwa wema kama ulivyotufundisha leo, na kama ni kisasi tukuachie wewe mwenyewe kama ulivyosema. Tusamehe pale tulipokosea, ukatutakase upya katika damu ya mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ninaombea watu wako wote wanaosikiliza, ukawabariki na kuwaondolea tabu zinazowakabili, kwamba ni maradhi ama ni shida za kiuchumi ama za kijamii ama za kiroho. Na sasa utujalie tena siku isiyokuwa ya leo tutakapojihudhurisha mbele zako tena kwa somo lingine kama vile Roho wako atakavyotufundisha. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuombea watu wako. Amen.
Amen.